Hii leo tunamwangaza master aliyeweza kumfundisha mapigano mkali Bwana Donnie Yen. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Master Ip Man. Huyu master alizaliwa pale nchini China mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka wa 1893. Jina lake kamili anaitwa Ip Kai Man. Huyu mwamba alikuwa akifahamu vyema kweli kweli martial art, lakini pia alikuwa ni mbaya wa kupiga staili maarufu kutoka pale nchini China ambayo inafahamika kwa jina la Wing Chun. Master Ip Man katika familia yao alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa baba yake na mama yake. Familia yao ilikuwa ni familia nzuri, walikuwa wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kifedha, hivyo waliweza kupata elimu ya kitamaduni. Yeye na ndugu zake watatu, Yan Ip Gak, Wan Mei pamoja na Ip Wan Hum. Hao ndio ndugu zake watatu ambao waliweza kupata elimu ya kitamaduni kwa pamoja. Alianza kujifunza ngumi akiwa ana umri wa miaka 9 mpaka 13, kwa maana kwamba ni makadirio. Katikati ya miaka hiyo ndipo alipokuwa akijifunza ngumi, na aliweza kufundishwa na master maarufu kutoka pale nchini China. Alifahamika kwa jina la Master Shao Wing Shun, miongoni mwa master bora kweli kweli pale nchini China. Lakini alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi mwenye bahati kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa 16, ambapo master huyo alikuwa akichukua wanafunzi 16 tu, na yeye mkali Bwana Ip Man ndiye alikuwa wa 16. Aliweza kufundishwa na Master Shun kwa miaka 3 mpaka Master Shun alipoweza kupata ugonjwa wa kiharusi na kuamua kustaafu kufundisha, akarudi kwao kabisa kuweza kutulia kujiuguza kiharusi. Hivyo Ip Man aliweza kusalia katika tempo hiyo ambayo ilikuwa ikiwafundisha ngumi chini ya mwanafunzi mashuhuri kweli kweli wa Master Shu ambaye aliachiwa majukumu ya kuweza kuwafundisha wanafunzi waliobaki. Mwanafunzi huyo ambaye aliweza kumfundisha Ip Man alijulikana kwa jina la Chung Sok, ndiye aliyeweza kubaki na kuweza kumfundisha Ip Man. Ip Man alipofikisha umri wa miaka 16, basi aliweza kuondoka kijijini kwao na kwenda pale nchini Hong Kong kusoma shule katika chuo cha St. Stephen ama Mtakatifu Stephen, ambapo akiwa pale shuleni aliweza kukutana na rafiki yake mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Lai, wakawa na urafiki wa pete na kidole. Lakini Ip Man alipokuwa shuleni, basi alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambaye anapiga mkono kweli kweli na hakuwahi kupigwa na mtu yoyote yule, iwe kwa majaribio au iwe kwa kukusudia mtu kuweza kumdhuru, basi alikuwa akiweza kucharaza mkono. Lakini rafiki yake Lai alipoweza kuona uwezo wa rafiki yake, akaamua kumwambia kwamba pale nyumbani kwao kuna rafiki wa baba yake ambaye anafahamu vyema kung fu, hivyo amemwalika waende kupambana naye. Basi Ip Man aliweza kuwa na furaha kweli kweli kwa sababu hakuweza kupata challenge ya mtu yoyote kuweza kumpiga. Hivyo siku ya Jumapili, basi Ip Man alisogea pale kwao na Rai, na alipofika aliweza kuonana na mtu ambaye alitakikana kuweza kupambana naye. Muda si mrefu wakaingia uringoni, na alipoingia uringoni aliweza kupigwa kwa muda mchache kweli kweli. Ip Man hakuamini, akakaa chini akafikiri, akaona ni uzembe wa hali ya juu, akamwambia twende raundi ya pili. Basi mwamba huyo hakuwa na hajizi, akaamua kwenda naye raundi ya pili. Sasa raundi ya pili ndipo kabisa alipigwa kama mtoto, tena alipigwa mapema kweli kweli. Ip Man kwa aibu akaamua kuchukua viatu vyake akakung'unta na kuondoka bila hata kuaga, kwa sababu hakuwahi kupigwa, yeye ashazoea kushinda. Baada ya siku chache kuweza kupita, mkali Bwana Rai akamfata rafiki yake akamwambia kwamba yule rafiki yake na baba yake ambaye aliweza kupambana naye pale nyumbani kwao ni mtoto wa master ambaye alimfundisha master yake yeye. Alifahamika kwa jina la Lingbik, mtoto wa master ambaye alimfundisha master wake na Ip Man. Baada ya Ip Man kuweza kusikia hivyo, na rafiki yake akamwambia kwamba Lingbak anataka kukuona kwa sababu amependa staili zako za mapigano. Basi Ip Man hakuwa na ajizi, akaamua kwenda kumuona mtabe wake ama mbabe wake, na alipofika waliweza kuwa marafiki kweli kweli na wakaanza kufanya mazoezi kwa pamoja, na hapo Ip Man aliweza kuiva vyema kweli kweli mpaka pale alipoweza kufariki Lingbak. Alipoweza kufariki Lingbak, Ip Man mwaka wa 1916 aliweza kurejea Foshan kule kijijini kwao akiwa ana umri wa miaka 24, na alipofika kijijini aliweza kupata fursa ya kuwa afisa wa polisi, na hapo akaanza kufundisha mapigano kwa wasaidizi wake, lakini ndugu na jamaa aliweza Kuwafundisha mapigano. Na baadaye Master Ip Man aliweza kupata mke na akaweza kuzaa naye watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike, na aliweza kufariki mnamo tarehe 2 Disemba mwaka 1972 akiwa ana umri wa miaka 79. Tena katika filamu za Ip Man ambazo watu wengi wameshawahi kuzitazama, Donnie Yen anacheza uhusika wa Master Ip Man kwa sababu ule utaratibu na upole ambao unamuona nao Donnie Yen kwenye Ip Man ndivyo alivyokuwa Master Ip Man mwenyewe, lakini pia ubabe na kupiga vizuri staili ya Wing Chun, basi Donnie Yen ndipo alipoweza kucheza vyema kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni role model wake, mtu ambaye alikuwa akimtazama mara kwa mara, na yeye alipenda kisa chake na akaamua kuweza kucheza series ambayo inamuhusu Master Ip Man. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa.